Na hii imepelekea wakulima kuweza kumudu gharama mbalimbali na mahitaji mbalimbali. Katika kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanafuata mbinu bora za kilimo, kumeanzishwa programu mbalimbali, kwa mfano mashamba darasa, kuwatembelea kwenye maeneo yao ya kilimo, lakini pia tumezidi kuangalia umuhimu wa kuwezesha sekta hii kwa kuwa na majukwaa mbalimbali kama haya yenye lengo na dhamira ya kuongeza tija ya kilimo katika wilaya yetu ya Ludewa. Ndugu zangu wadau wa kilimo, wilaya yetu kama mnavyoifahamu ina rutuba iliyo bora, ina hali ya hewa iliyo nzuri sana. Kwa hivyo tunatakiwa tuangalie sana namna ya kwenda kuboresha tija katika mazao yetu. Tuna kanda mbalimbali ambazo zinawezesha mazao ya kimkakati na mazao ya, kwa mfano mazao ya kahawa, chai, alizeti, pareto, parachichi. Mazao haya yanazalishwa katika nyanda mbalimbali. Hivyo tuna hali ya hewa inayowezesha na inayohimili upatikanaji wa mazao ya aina mbalimbali. Katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata masoko ya mazao na pembejeo kwa urahisi, tumeendelea kuimarisha utendaji wa vyama vya ushirika na tunatambua sana nafasi zao, lakini pia tunaamini kwamba vyama hivi vya ushirika vikiendelea kuimarika, basi mkulima ataendelea kuinuka. Tunahitaji pia taasisi za kifedha kama mlivyosikia ni mawazo mbalimbali yaliyotolewa hapa. Taasisi za kifedha tunahitaji zizidi kufika kwa mkulima, tunahitaji tuzidi kuwafikia wakulima, lakini pia maafisa ugani tunahitaji pia kumfikia zaidi mkulima. Tusiridhike na mzunguko wetu wa kazi ule ule, bali tufike kwa mkulima, tufike mashambani ili tuweze kuwa na tija kwenye uzalishaji wetu. Tunashukuru serikali yetu chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wilaya ya Ludewa ametuletea jumla ya pikipiki 58 ambazo zimegawiwa kwa maafisa ugani ili waweze kuwafikia wakulima wetu kwa wakati na kwa urahisi. Lakini tumepokea pia vifaa vya kupimia udongo kwa ajili ya kujua virutubisho vilivyopo katika udongo na kiasi gani cha mbolea kinahitajika, na huduma hii inatolewa bure na maafisa ugani wetu. Na leo hii tunakwenda pia kugawa pikipiki 6 ambapo maafisa ugani wetu wa wilaya ya Ludewa wote watakuwa na usafiri, hivyo kurahisisha kutolewa kwa huduma kwa wakulima wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Lakini pia wadau wote tunaohusika kwenye mnyororo wa thamani katika kilimo, tunaomba sana tuendelee kutumia fursa zilizopo katika kuwahudumia wakulima kwenye nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusambaza mbegu zilizo bora, kusambaza mbolea, lakini pia kuendelea kutoa elimu. Na hili la elimu naomba nilizungumzie kwa upana sana. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Ludewa natambua na nathamini nafasi ya elimu na kukumbushana na mafunzo. Ndiyo maana ya mkutano wetu wa leo. Mkutano wetu wa leo umekuwa na taswira mbili. Tumeanza kwenye mafunzo na elimu, lakini tumekuja kusikiliza mawasilisho mbalimbali kwa lengo la kuzidi kukumbushana masuala ya muhimu yenye kuleta tija katika kilimo. Sasa niwaombe wadau wetu mnaofanya kazi kwenye maeneo yetu na mnaonufaika sana na kilimo cha Ludewa, basi tukumbuke kurejesha kwa kufanya mafunzo ya mara kwa mara. Natamani kusikia maafisa ugani wapo wilayani wanafanyiwa mafunzo ya kilimo bora cha chai. Natamani kusikia maafisa ugani wameitwa leo tunadili na zao la pareto. Natamani kusikia kesho maafisa ugani wameletwa juu ya mafunzo mbalimbali labda ya tehama na utendaji kazi. Huu uwe mwanzo. Tunahitaji kukutana mara kwa mara, tunahitaji kuhakikisha kwamba maafisa ugani wetu wana ufanisi mkubwa kwenye uchapaji kazi, na tunahitaji kuwa na monitoring system nzuri ya kuhakikisha kwamba tuna utendaji kazi ulio bora wa maafisa ugani. Ndio maana nikawaambia watu wa idara ya kilimo, nahitaji ripoti za utendaji kazi za kila afisa ugani na nitazisoma mwenyewe ukurasa kwa ukurasa, Watanichambulia kwa kanda kwa kanda kwamba hizi ni za kanda hii, hizi ni za kanda hii, kilimo hichi, kilimo hichi. Nione mimi leo nimefanya shughuli hii, nimefanya shughuli ile, ripoti tu ya ujumla, ili sasa nijue hawa watu wanavyoenda site wanakumbana na changamoto gani, lakini kuna fursa gani, serikali bado tuna nafasi gani. Lakini tunafahamu dira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu anayeamini sana sana juu ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais dira yake ni hiyo. Kwa hiyo tumeungana na sekta binafsi katika kuongeza tija kwenye kilimo. Sasa tunaamini wadau wetu tuna nafasi ya kuboresha tija katika mazao yetu kwa kuhakikisha kwamba ile elimu ya mnyororo wa thamani inamfikia mkulima, kwa kuhakikisha kwamba hatukumbani na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisikia. Si vizuri hata kusema eti niambie leo hii mkulima anaenda anapelekewa pembejeo ambazo hazina ubora. Tunafanya nini? Tunamuumiza mkulima wetu. Kwa hiyo naamini maafisa ugani mtaendelea kuwa mabalozi bora na wasimamizi bora wa sekta hii katika maeneo yenu, na sisi kama uongozi wa wilaya hatutawaacha. Huu ni mwanzo wa ushirikiano wetu na huu ni mwanzo na mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza tija katika kilimo wilayani Ludewa. Naomba tufanye kazi, tuwafikie wakulima, wadau tunahitaji kuwafikia wakulima, mabenki tunahitaji kuwafikia wakulima. Mimi naamini ndani ya kuwekeza katika elimu, tukumbushane, tuzidi kuelimishana, lakini kuna maelekezo yanakuwa yanatoka kutoka katika mamlaka za juu kwa maana ya wizara. Mheshimiwa Waziri wa sekta yetu ya kilimo, Mheshimiwa Bashe amekuwa akisisitiza sana juu ya mabadiliko ya kiteknolojia. Lazima tukubaliane nayo na lazima tuendane na kasi iliyopo sasa hivi. Kuna usajili kwenye mifumo mbalimbali ya pembejeo, kuna usajili kwenye M-Kilimo. Natamani sote tuwe na uelewa mzuri na twende kwenye utekelezaji wa haya maagizo kutoka katika wizara za sekta yetu ya kilimo. Lakini kubwa zaidi, kama walivyosema, tuzingatie mawasilisho yote yaliyotolewa leo, lakini tuwe wepesi kwenye mawasiliano baina yetu. Naamini hilo litatoa dira nzuri. Inasikitisha sana kuona leo kuna afisa ugani ana malalamiko ya miaka na miaka. Kwa nini? Kuwa mwepesi kutafuta viongozi wako, kuwa mwepesi basi nitafute hata mimi mkuu wa wilaya, nipo tayari na nimesema kabisa nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuboresha zaidi na kuongeza tija zaidi, kwa sababu kama kuzalisha tunazalisha, lakini uzalishaji wetu una tija? Hilo ndo swali la kujiuliza. Tunazalisha, tunasafirisha, wakulima wanalima vizuri, wanavuna, lakini je, kwa yale mawasilisho yaliyotolewa uzalishaji wetu una tija? Ndilo swali la kujiuliza. Ludewa tunahitaji tija kwenye mazao yetu yote, na tunahitaji kuona na kufahamu kwamba mnyororo ule wa thamani wote unazingatiwa, na mwisho wa siku mkulima wetu anainuka kupitia kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni maisha, kilimo ni ustawi. Basi twende tukafanyie kazi na kuitendea haki sekta hii ya kilimo. Nawashukuru sana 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 nyote. Nihitimishe kwa kuzidi kuwaomba ushirikiano, nihitimishe kwa kuzidi kuwaomba umoja, nihitimishe kwa kuzidi kuomba nguvu kazi yenu. Msichoke kufanya kazi, msichoke kujituma, msichoke, msirudi nyuma. Nyinyi ndio uti wa mgongo katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha ajenda zetu. Wadau, tunazidi kuwashukuru. Sote tusimame pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaenda kuinua zaidi sekta ya kilimo wilayani Ludewa. AMCOS nipo na nyinyi, na nilisema kabisa nahitaji AMCOS wafike, na nitawaomba AMCOS kwa wakati ujao mtapata mwaliko wenu nyinyi kama nyinyi tu, tuzungumze kama AMCOS tu na mimi, ili tuangalie sasa haya kwenye zao hili tunafanyaje, kwenye zao hili tunafanyaje. Hiyo ni hatua ijayo. Nitakaa na AMCOS tu, mtapata taarifa kupitia idara ya kilimo. Nahitaji kusikia zaidi kutoka kwenu, lakini nitafika zaidi field, nitafika zaidi site. Maafisa ugani jiandaeni, hizo pikipiki mtanipakia ili twende vizuri mashambani pamoja. Jamani, Ludewa hoye! Sasa hapa idara ya kilimo. Haya, sasa hapa nilisema tuna maafisa ugani 67 wilaya ya Ludewa, lakini wapo maafisa ugani ambao wameonyesha juhudi na jitihada za ziada katika utendaji kazi wao. Wapo maafisa ugani ambao Waliojitahidi wote wanafanya kazi vizuri, ila wapo waliojitahidi zaidi na tunatamani wote wajitahidi zaidi, lakini kwa hawa ambao tumewabaini kupitia idara ya kilimo kwa utendaji kazi wao.
Kama nilivyotoka kueleza awali, tuna mikoa mitatu, lakini kuna halmashauri 14 ikiwemo halmashauri ya Ludewa. Takwimu ya eneo linalofaa na linalolimwa wenzetu wa kilimo wameshawasilisha, lakini mpaka sasa tuna AMCOS tatu zilizopo zinahusiana na zao la kahawa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye zao la kahawa ndio zao pekee ambalo serikali imeelekeza uuzaji wake utapitia kwenye ushirika tu. Kwa hapa tunakumbusha vyama vyetu vya ushirika na wadau wetu wa kahawa, hasa wanunuzi, wanapotaka kufanya manunuzi ya kahawa hakuna njia nyingine, ni kukutana na uongozi wa vyama vya ushirika ili wafanye manunuzi kwa mikataba ambayo iko wazi, na ile mikataba ili iwe sahihi lazima ipite kwa afisa ushirika au kwa mrajisi msaidizi mkoa, ikathibitishwe na bodi ya kahawa, ndipo manunuzi yanaweza kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia sasa tayari bodi ya kahawa imeshagawa miche 148,000 kwa wakulima wa Ludewa bure. Na hii bure imekujaje? Bodi ya kahawa hii miche imezalishwa na wadau wa Ludewa, bodi ya kahawa imeigharamia. Nimeshaona madai yao yameshawasilishwa. Bodi itatumia karibu milioni 56 plus ili kugharamia hii miche kwa wadau, na tayari naamini miche imeshaenda kwa wakulima. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli za maendeleo za kahawa zinazofanyika kwenye halmashauri ya Ludewa, kuna swala la uzalishaji ambao msimu huu unaoisha takwimu tulizonazo wamezalisha tani 150, lakini kuna swala la ugawaji miche ambao kimsingi tumeshakamilisha, tumeshasambaza miche 188,000, na msimu unaokuja malengo ni kuzalisha miche 432,000 ili iende kwa wakulima bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi bodi ya kahawa kwa wilaya ya Ludewa, ili tutoe elimu kwa wakulima, tayari tumeweka mashamba darasa mawili. Kuna shamba moja liko Mlangali pale Lutumbilo na kuna shamba moja liko Lupande. Kuna swala la vijana kushiriki kwenye zao la kahawa. Tumeona hili tuliseme ili angalau kuhamasisha vijana washiriki. Kwenye wilaya ya Ludewa kuna vijana walijiunga pamoja wakaanzisha shamba. Bahati nzuri tulifika kwenye lile shamba. Lile shamba lina ukubwa wa ekari 200, lakini mpaka tunawatembelea walikuwa na ekari 91 tu zilizopandwa kahawa. Tuliona ni jambo zuri, na sisi kama bodi ya kahawa tuliamua kuwa motivate wale vijana kwa kusambaa, kwa kuwapa mbegu ili wazalishe miche na kuwasisitiza ili waende sawa, waanzishe aidha wasajili kama estate au AMCOS. Bahati nzuri wamesajili na wameanzisha AMCOS. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye swala la masoko, bodi ya kahawa ina mfumo wa masoko matatu kwa kadri ya mwongozo uliotoa. Kuna soko la awali, soko la mnadani na soko la moja kwa moja. Soko la awali inaruhusu mnunuzi akutane na viongozi wa AMCOS wafanye makubaliano wanunue kahawa ghafi. Soko la pili, chama kinapeleka kahawa yake mnadani, na soko la tatu ikiwa chama kimepata mnunuzi moja kwa moja nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru wadau kwa kunisikiliza. Naomba nitoe namba yangu ya mawasiliano ni 0762 95 76 95.
Tutaona sisi kama Ludewa tuna akiba ya maeneo kiasi gani, lakini mpaka sasa tumelima kiasi gani. Lakini pia nitaenda kuwakumbusha ndugu zangu maafisa ugani maeneo ya muhimu ya kuyatendea kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakulima. Kwa hiyo nianze na kwenye swala la masuala ya uzalishaji. Kwenye display pale nimeonyesha kuna aina ya zao, eneo linalofaa kwa kilimo na eneo linalolimwa na maeneo ya kata ambayo yanazalisha hilo zao. Kwa mfano pale tumeanza na zao la kahawa. Tuna eneo linalofaa ni hekta 21,300, lakini mpaka sasa ni hekta 328 tu zinalimwa kahawa. Kwa hiyo ukitoa pale unakuta bado tuna akiba ya eneo kubwa ambalo linafaa kwa kilimo cha nini? Cha kahawa. Tumeiweka hii Ili tuone na wenzetu wadau ambao tuko nao hapa, mnaweza mkatupushi na mkatusaidia kiasi gani kuweza kukava hili eneo. Lakini pia pale tumeonyesha pia maeneo ambayo yanafaa ni kata zipi na vijiji vipi ambapo ukienda unakutana na hayo maeneo. Sawa ndugu zangu, eh? Ukienda tena pale kwenye zao la parachichi tuna hekta karibia 48 43,600 na point. Mpaka sasa tuna 2415 tu. Bado tuna akiba eneo kubwa. Tukienda kwenye chai utaona 16,300 tuna 650. Kwenye korosho 26,000 tuna 2300 tu. Pareto 19,700 112 tu. Kwa unakuta bado tuna sehemu kubwa ya ardhi ambayo tunahitaji kuiwekezea na kuiwekea nguvu kwenye uzalishaji. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau, sisi kama wataalamu tuone hii fursa, tutumie muda wetu vizuri na taaluma zetu kwa kuwashawishi wananchi, tuhakikishe tunakava haya maeneo. Unajua kilimo kina gharama. Kuna wakati sisi maafisa ugani, mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukamwelimisha mkulima ukamwekea zile analysis za kwamba ili uzalishe upite 1 2 3, lakini mkulima unakuta anapata mkwamo wa kiuchumi. Ukamwambia anunue mbolea akuzie mara tatu, ana uwezo wa kununua mbolea kukuzia mara moja. Ukimwambia anunue mbegu bora, ameshindwa, anaamua kufanya marudio.
Ili mkajidhihirishe na muwe na uhakika na kitu tunachokiongea. Lakini tukiongelea kiwanda, mheshimiwa, kinachosikitisha ile kampuni pale ama kile kiwanda pale tunahitaji metric ton 7,000 mpaka 9,000 kwa mwaka kuweza kuendesha kiwanda kwa faida. Ila mpaka saa hizi kinachosikitisha tunapata metric ton za maua 4,000 tu. Kwa hivyo tunaendesha kwa hasara. Tunaendesha kwa hasara. Hili litajibu swali ambalo wengi mnalo labda kuhusu soko. Kama nilivyosema, sisi ndio wawekezaji, PCT ni mwekezaji, PCT ni facilitator, PCT ni mnunuzi, PCT ni mchakataji, lakini PCT ndiye exporter. Kwa hivyo uwezekano au uhakika wa soko, mheshimiwa, upo na ni 100% mpaka 200%. Kwa hivyo soko halitaisha leo wala kesho. Lakini zaidi ya hapo, mheshimiwa, PCT inafanya kitu tunaita kilimo mkataba. Hatuongei kwa maneno tu. Kutokana na changamoto nyingi ambazo zimeikuta au zimekuta kilimo cha mazao ya mikakati ya kutokuwa na bei inayoeleweka, PCT kwa kutokana na maelezo tuliyopewa na wizara na Waziri Bashe kwamba PCT inafanya kitu cha kilimo mkataba. Mkataba huu ni hiari, sio lazima kwa mkulima kuingia. Lakini mkataba huu unajiweka pale kama security, kama ulinzi wa kwako wewe mkulima, kukwambia mnunuzi wako ni nani, atakupa huduma zipi, atanunua bei gani, atanunua kwa wakati upi. Nadhani kwa sisi wakulima hivyo ndio vitu vya muhimu. Unaingia shambani kulima nini, kitakukosti au kitakugharimu nini, nani atanunua, atanunua kwa bei gani na atanunua muda gani. Hayo ni mambo matano tu nadhani mkulima huwa anapenda kuyasikia. Na sisi kama wakulima, kama PCT, sisi ni hayo mambo matano ambayo tunakuhakikishia kwenye mkataba wetu. Mikataba hii haiji moja kwa moja kwa mkulima, inapitiwa na ofisi husika, inapitiwa na serikali husika, lakini pia ofisi za kijiji mpaka za kata zinakuwa zinajua kuhusu mkataba huo na nakala zinarudishwa baadaye. Kwa hivyo tunafanya pia kitu kinachoitwa kilimo mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitu kingine ambacho ningependa kukujulisha ni kwamba PCT imeamua sasa hivi au imeanza kufanya na ina malengo ya kufanya kazi na makundi tofauti. Makundi haya ni watoto, vijana, wanawake, wababa ambao pia mpo mnaweza kuunda vikundi. Tunafanya hivi ili kuweka uhamasishaji katika kuweka ubora na kuweka level ambazo zinakuwa ni equal, yani equal rights. Sisi hatuwezi kusema wanawake peke yake wanalima, wanaume peke yake wanalima, hapana. Kwa vikundi ambavyo tunavyo sasa hivi Ludewa vya kilimo cha Pareto vimechanganyika wanawake na wanaume, lakini tungependa kufanya na makundi haya binafsi, wamama peke yenu, wababa peke yenu, mashule peke yenu. Hizi nazo ni taasisi. Kwenye taasisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya pia na taasisi za kidini, tunafanya na taasisi za kielimu, tunafanya na taasisi kama magereza, lakini kwenye makundi binafsi pia sasa hivi tumeanza kufanya na makundi ya wale wanachama wa TASAF. Huu ni mradi ambao tumeufanya piloting kule Makete na unaendelea vizuri. Basi tungependa kwa kushirikiana na ofisi yako kuexpand au kuongeza ule wigo wa makundi haya mpaka huku Ludewa. Yani TASAF, magereza, mashule, makundi ya wamama, UWT mko wapi, UVCCM mko wapi? Muingie tuweze kufanya nini? Kutekeleza hii Kauli ya Mama Samia Suluhu kwamba kilimo ndio mkombozi wetu. Mama Samia hoye! Ludewa hoye! Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda mwingi, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Pareto haitaki gharama nyingi. Pareto ni kilimo ambacho mkulima yoyote, na zamani watu walikuwa wanasema Pareto ni kilimo cha wazee. Ni kweli, lakini mnakumbuka mnasema kwamba wazee ndio wenye busara. Sasa jiulize, kwa nini mzee yeye kaacha kwenda kulima kiazi nini kaenda kwenye Pareto? Hakina stress, vijana siku hizi mnasema. Hakina nini? Hakina stress. Sasa tuache kufuata zetu, tuwafuate wazee. So kilimo cha Pareto hakina gharama wala hakina stress. Hakitaki mbolea, hakitaki.
Mkuu wa wilaya, nikuombe kwa hili kwenye sehemu za kuandaa. Tunaondoka kwenye kilimo cha kila mkulima kuandaa kahawa peke yake. Tunachokifanya kama kampuni msimu wa uchumaji kwa ajili ya usafirishaji kutoka kwa mkulima mpaka kwenye vituo vya kukoboa kahawa, kwa sababu wateja wetu wengi wanapenda kahawa inayozalishwa kwa pamoja, ambao maeneo tunaitwa CPU. Kwa Ludewa Coffee ni shukuru, kati ya hizi gunia ni gunia 200 tu ndo zilizotoka kwa wakulima wanaokaushia nyumbani, lakini kwa Mawengi tumepata changamoto moja kubwa. Mawengi tumepata changamoto moja kubwa ambapo tunakosa mashine ipo kwa ajili ya uchakataji, eneo lipo kwa ajili ya uchakataji. Tunachokosa Mawengi, nafikiri kuna mgogoro wa sijui niseme wa kisiasa kati ya viongozi wanaohusika na maji na kuona lile eneo ni la serikali, yaani liko hapo Mawengi kijijini, maji yapo, kwenye mtambo wa kahawa maji hamna. Kama City Coffee mwaka huu tulijitahidi kutoa kiasi cha pesa kwa ajili ya kuleta mipira itoe maji kwenye chanzo cha maji ilete kwenye CPU, lakini bado unaamka asubuhi kuna watu wamekata mipira, changamoto kama hizo, lakini wakiamini kuna watu wanahitaji kulipwa zaidi kupitia hiyo miradi ya kahawa. Hiyo ni changamoto tunayoipata. Lakini uhaba wa
Tumia pamoja na ile mbolea chumvi chumvi. Badala ya kutumia mbolea chumvi chumvi peke yake, unatumia na samadi, kwa sababu samadi ina faida kubwa katika kuboresha afya ya udongo na watu wanajua hilo, lakini ikawa shida. Lakini sasa hivi tunaona kwamba tunayo teknolojia ambayo tunaweza tukachanganya samadi pamoja na mbolea za chumvi chumvi tukapata mbolea ambayo ni rafiki kwa mazingira, ni rafiki kwa udongo na mashamba yetu, kwa sababu kwa miaka mingi wakulima wamekuwa wanalalamika, wanasema, na wengine wamekuwa hawataki kabisa. Kwa mfano ukichukua ukanda wa nyanda za ziwa, upande wa nyanda za ziwa Lake Zone, kule hawataki kabisa kusikia mbolea. Wao wanafuga mifugo ndio ng'ombe, lakini sio mara zote wanatumia hiyo samadi katika mashamba yao, lakini hawataki. Na hata sasa hivi wiki iliyopita nilikuwa Singida ambapo vijana wetu wamesambaza mbolea mpaka kata ambazo zinapakana na mkoa wa Tabora, tukawa tumefika kule. Wako wale wataalamu pale wakatuambia kwamba sisi tunalima na tumekodisha mashamba, na kule wengi walio kule ni Wasukuma, lakini wanatuambia kabisa kwamba ukitaka isikupe tena shamba langu, tia mbolea kwenye shamba lako. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu hawapendi kabisa mbolea kwa sababu wanajua kabisa kwamba mbolea inaharibu ardhi yao. Lakini mbolea hii ambayo tunaizungumzia hapa ni mbolea ambayo imetengenezwa kitaalamu kwa kuchanganya hiyo michanganyiko, na inasaidia kuweza kuboresha afya ya udongo.
Kwenye korido la Mawengi tunaiunganisha Mawengi, unatembea mpaka Mlangali, alafu unachungulia Makonde kijiji cha Kimata, utakuta kuna kilimo cha kahawa. Wakulima mtanisaidia kama nakosea. Kwa historia wanasema kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ndio nilikuwa nimeanza, lakini nimepewa dokezo hapa halijaandikwa T shillings, muda umeisha. Labda niishie hii issue ya Mawengi kwamba sisi tunatengeneza barabara kwa kuangalia huu ukanda Unatoa yani unachochea kiasi gani kwa uchumi wa Ludewa, na uchumi umesimamia kwenye kilimo. Kwa hiyo tukiitizama Mawengi, tukiitizama Mlangali, tukiitizama Kimata ambayo yuko Makonde, si tunaitizama kama senta ya kahawa. Kwa hiyo kutokana na senta hiyo ya kahawa, lakini ukienda Mawengi upande wa Lupande inakuwa ni senta ya mahindi. Kwa hiyo mwaka jana tuliboresha ile ya Lupande. Sasa hivi tumeboresha ile barabara ya kutoka Maduna, Kitewele, Kimata kwenda mpaka Mwambaesa ambao ni ukanda wa nini? Wa kahawa. Na kwa historia inaonyesha ukanda ule ndio unaongoza kwa kilimo cha kahawa kwa takwimu za Njombe na Iringa.